Duniani aone hivi kweli haya, hizi kelele ninazozisikia kutoka kwenye ardhi ndicho ambacho kipo kwenye makusudio ya mwanadamu. Kabla hajaangamiza, kabla gharika haijaja, Mungu akashuka akaangalia, akagundua kweli wanadamu wamepotoka. Kila mtu ana makusudio mabaya ndani, hana makusudio mema. Unapoona ndani yako unakusudia kuwakwaza wengine tu. Unajua kuna mwingine anakukwaza tu, sio bahati mbaya, makusudi. Nitamwangalia mpaka achanganyikiwe. Kuna mtu akikuangalia unaweza kuoga, kwa sababu nia yake ni kuumiza watu. Nakumbuka kulikuwa kuna mama mmoja kanisani kwetu, akimpania mtu anasema nitamnyamba, ila yuko kanisani na anaimba kwa nia imegeuzwa. Kwa nini usiwe na nia ya kubariki wengine? Uambie kwamba mpendwa, umependeza sana. Kuna mtu kazi yake ni kukosoaga tu, anakosoa tu, atakosoa mahubiri ya nabii. Yaani hapa amekaa ananipima. Anyway, ngoja tumsikilize. By the way, anakuja kuja, anakuja kuja. Wapi? Mungu atusaidie sana. Mungu akuponye, aponye hiyo nia. Nia yako isiwe mambo mabaya, nia yako iwe kumcha Mungu. Amen. Na wakati mwingine mafanikio yako yanaweza kucheleweshwa kwa sababu nia, yale makusudio yameharibiwa. Amen. Kuna watoto leo tunapambana nao. Nenda shule, ukisoma utakuwa profesa. Mtampeleka polisi na fimbo shuleni na barua kila siku, mwalimu asaini na mimi nitasaini. Hamalizi form 4. Nia ya kupenda shule imegeuzwa. Na shetani anajua kabisa huyu mtoto kama atakwenda namna hii, akiwa chekechea alikuwa anaongoza, la saba ameongoza, form 1 ameongoza, form 2, form 3. Ndio katoto kanakosifika mtaani. Wanasema kwa nini yeye mtoto wake awe anasikia sana? Wakwetu anashinda kwenye kamari, wakwake anaenda shuleni. Wanageuza nia. Kuna watoto unaweza ukawapiga ukaua bure, kumbe nia imegeuzwa. Kama anakuhusu, tunamkomboa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jamani, nafundisha. Sijui nahubiri jioni ya leo. Nauliza, nahubiri jioni ya leo. Sijui unapokea jioni ya leo. Simama juu. Najua kama ninamaliza. Haleluya. Haina neno. Roho Mtakatifu ndiyo mratibu. Kwa hiyo tutaendelea kesho kutokea pale kuongelea kitu kingine. Lakini leo nataka tushughulike na hilo eneo. Na leo nasikia kabisa kwamba tutaweka mikono juu yako. Amen. Kuna vitu vingine ambavyo naweza kuongozwa ufanye mwenyewe, lakini kuna vitu ambavyo vinahitaji mafuta ya zaidi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningetamani uje hapa mbele kama unaona kabisa inahitaji kukombolewa kwenye hili eneo. Nia yangu ikombolewe. Nia yangu ile.